Mtazamaji wa AyoTV, mbele yangu niko na Mzee Mpili, mmoja kati ya mashabiki na wanachama waandamizi wa klabu ya Yanga. Ameanza kushabikia Yanga miaka ya zamani sana na hivi karibuni watu wakiwa wanakatakata tamaa ile ambayo tunampiga Simba, na kweli wameenda wamempiga Simba. Mzee Mpili, shikamoo.
Marhaba bwana.
Mzee Mpili, kwanza unazungumziaje kuhusiana na historia yako na klabu ya Yanga? Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Na mwaka muda mrefu sana, mwaka muda mrefu. Yaani mimi nimeanza kuijua Yanga toka kwenye 63 kwenda 64. 63 kwenda kwenye 64 ndio nimeshabikia Yanga. Wakati huo bado sijakuwa mwanachama, baadaye nikaja kuwa mwanachama. Kwa miaka hiyo nilikata kadi yangu ya muda mrefu sana katika Yanga Afrika. Pamoja kuna watu wanasema mimi sio muda mrefu, lakini kuna watu niliokuwa nao wananijua kama mimi mwanachama wa muda mrefu. Hawa vijana wameingia sasa hivi wanakuwa na vurugu vurugu, wananiambia mimi kadi yangu ndio ya posta. Yaani maana mimi kadi yangu, yani nimekata kadi ya posta, yani ya manji, wakati sio hiyo. Mimi ninayo kadi ya kitabu ya miaka mingi, sio kadi ya kusema labda sijui kadi hiyo ya Madegwa. Mimi kadi ya Madegwa sina, kwa sababu kadi ya Madegwa mimi na kadi kulipo kubwa kuliko wakati waliongea uongozi Madegwa. Mimi niko zamani Yanga, kufuatana na hali halisi wao nilikuwa nao kule ndani ya ukumbi wa kufanya mabadiliko, wakawa niona nimesakama sana sana. Wewe mzee, kumbe kadi yako ya posta, wewe si mtu wa zamani. Nikamwambia mimi nayo. Mpaka kuna mwanachama mmoja akajidai, ukiwa nayo mimi nakupa laki. Nikamwambia mimi nataka hela yako laki bwana ya nini? Mimi mwanachama wa long time. Na hata hivyo bahati nzuri nilivyofungua begi langu hapa Dar es Salaam nayo. Iko siku nataka kuondoka, nitakwenda kumpa yule mpumbavu mmoja pale alikuwa anaongea, wewe kumbe huna kadi, nitakwenda kumuonyesha hii hapa kadi gani wewe ulionayo hii. Toka katika na kaka Haruna Yanga Afrika pale imekuwa kama kampuni. Mimi niko ndani ya Yanga toka wakati kocha Tambwe Leya kutoka Zaire, niko pale Yanga Afrika, na wakati mimi tayari nishakuwa na kadi. Wakati walishavurugana Kenya, wakavurugana Yanga, ikawagawanyika kuwa Pani Afrika, wakaenda kujiunga na Nyota ya Morogoro. Ili swala mimi wengine wananiona mimi katika Yanga ni mtu mwepesi mwepesi tu wa kuingia wanachama. Mimi sijapelekwa na mtu, mimi mwenyewe nimeingia pale Yanga, sikupelekwa na mtu yote. Mimi mwenyewe tu toka zamani niko mikoani huko naipenda Yanga. Sasa hivi nishakuwa pale maarufu, wananijua mimi, wananijua Yanga kweli, huyu mzee wa siku nyingi. Lakini kuna baadhi ya vijana tu ndio walikuwa wananisakama sana siku ile ya kikao kule.
Kwa nini ulikuwa unakusakama sasa?
Na wao walikuwa na, unajua nini kitu kilichokuwa kinawauma wao, mimi nilikuwa nasema ukweli. Unajua kitu kilichokuwa unasema ukweli, wao ndio wanakiona kitu mimi ninawaharibia. Unajua kitu kilichowakosti mimi kusema ukweli kutokana na nini? Utawala wa Yanga si ukubali. Na uona utawala wa Yanga wakati ule ulikuwa unachafua klabu na umechafua mpaka dakika hiyo, wao si ndio waliopoteza ubingwa. Kamati yake Madegwa na baadhi ya watu wake wote mimi sikuwa nao sahihi. Ndio maana kuna wengine walikuwa wananikataa, wananiona ninawaondolea katika movement, katika mstari wa kupata chakula chao wao, kwa sababu wao wanategemea Yanga. Mimi sitegemei Yanga. Mimi sitegemei Yanga.
Wewe unafanya shughuli gani mzee?
Mimi nalima, mimi niko Rufiji nalima tu. Nalima, mimi kazi yangu kulima. Na hata hivyo nashukuru Mungu, watoto wangu niliwapa eneo langu wamelima, wamepata ufuta kidogo mwaka huu, alafu ufuta kidogo mwaka huu umekuwa na tija mzuri tu. Hali yake umepata senti za kutosha. Sasa wao wanafikiri mimi kama wao wamekaa pale kuwekwa wekwa vikundi tu, mpaka Mheshimiwa Kikwete akasema sana, nyinyi mnaharibu Yanga, kuweka weka vikundi kwenye kawa, kusema sema maneno ya ovyo. Kikwete kasema sana, mimi alinifurahisha kweli, kwa sababu wewe usiwe Yanga ukategemea hela Yanga, huwezi kufika, kwa sababu wachezaji wanataka mishahara, fahamu? Wachezaji wanaweza kupata na matatizo, familia yake mtu akiwa players, wewe unamtegemea kucheza mpira, lazima asaidiwe na klabu pale, si ndio maana penye kazi yake. Sasa bila kusaidiwa pale, wewe ukija pale unataka upige virungu, upewe shilingi 20,000, upewe 50,000, unagombana na viongozi. Sasa wale ndio wanasababishaga na watu wa nje wenye kutaka ukweli kama mimi, wengine walikuwa wananichukia. Sasa hivi leo mpira wa Simba umechezwa, na mimi nawahakikishia mpira wa Simba mimi nimeshughulikia na kazi imefanyika mzuri, najitambua, na kuna baadhi washanitambua kweli Mzee Mpili kafanya kazi. Naona hiyo.
Mzee Mpili, wewe nini kilikufanya uamini kwamba mnaweza mkashinda? Wakati
Mimi sikuwaza kuambia hivyo. Niliwaambia kule Ilala wakati niko na radio ile radio da 24, nikawaambiaje, yuko jamaa mmoja alikuwa anajiita yeye nabii, akasema nakupiga goli 7. Nikamwambia baba, Yanga ipigwe goli 7. Nyinyi mshadhibitiwa katika zile open space zenu. Manake Simba haifungi Yanga kimpira. Simba inaipiga Yanga kufuatana na mipango ya kucheza mpira ndani ya ground na nje ya ground, ndio anafanikisha Simba. Sasa ile mianywa mkidhibiti nyinyi wenyewe wenye klabu, Simba tambi. Ndio maana unakuja kukuta Simba kadhibitiwa mechi. Na hata hivyo nasema hata ya Kigoma anadhibitiwa, kwa sababu atadhibitiwa wale watu wapuuzi wanaotaka kupiga hela, Yanga ifungwe wao wapige hela. Hilo swala sasa hivi itakuwa hamna, kwa sababu mtandao wa sasa hivi wa Yanga unavyoendelea kuwa vizuri na unaimarika. Mimi nishaona kweli sasa hivi unaimarika. Mechi ya juzi imeimarika vizuri mno, kwa sababu nikisema hivyo ninaamini Usufu kasharudi klabu Yanga Afrika Manji. Hiyo kitu tena wewe ukate tamaa. Usitegemee mimi Yanga nitafanya manuva. Manake watu wa pale wote wengine wale kazi yao wao na timu, mara uende kwa katibu bana, mimi nataka kwenda simu fulani kufuta timu. Nauli ategemei mfukoni mwake, anategemea klabu apewe nauli.
wanategemea mfukoni kwako.
Anategemea mfukoni mwake. Sasa mfukoni mwako mwa klabu. Sasa mpaka uko na katibu akupe hela ndio uende kwenye mpira, timu inakwenda Mbeya, unakwenda kule kikosi kama watu 7 6. Sisi katibu nataka kuniambia sasa tutalishie nauli. Sasa wewe hakutalishie nauli, wewe mchezaji. Wewe sio mchezaji. Sasa wewe kama mchangiliaji, jitume mwenyewe uende. Si unapenda Yanga, jitume mwenyewe uende. Unaona? Mimi nimekuja Dar es Salaam nimemwomba nani hela? Mimi sijamwomba mtu pesa. Mimi nimekuja Dar es Salaam kwa nauli yangu, nikaja hapa nikatoka tena nikarudi tena. Nimerudi Alhamisi na Ijumaa. Nimeswali Ijumaa. Nimerudi alfajiri saa 10. Kesho yake mechi mpira unachezwa.
Unaenda uwanjani?
Na uwanjani mimi sikwenda, sema uongo. Sikwenda uwanjani kwa sababu uwanjani mimi nilikatazwa nisiende. Nilikatazwa itakuwa fujo nyingi sana usiende, kwa kuwa ushaeleweka watu watakufanyia fujo, haina maana. Na kweli ningekwenda ingekuwa vurugu kwa sababu ushapigwa. Ingekuwa balaa. Kwa hali ilivyo mimi sikwenda, lakini kutokana jinsi ilivyo nimefurahi tuna kocha. Kocha kidogo ana uwezo mkubwa alhamdulillah. Kocha kawachezesha wachezaji, sisi hatukutegemea wachezaji wadogo wadogo, kumbe ana maana yake. Wachezaji wamepiga mpira mwingi mno, mwingi tu mpira wamepiga, tena unaridhisha. Walilivyo Simba katwaruki hakupata goli, hata la offside hakupata. Kwa hivyo ni imani mpira huko tunapokwenda huko nani Kigoma, mpira utakuwa mzuri sana, tena utakuwa mzuri sana. Simba hii inawauma sana kupigwa lile goli. Walikuwa wenyewe wanajitangazia sisi nataka tuchukue ubingwa mikononi kwa Yanga. Ila haiwezekani, Yanga huwezi kuchukua ubingwa mikononi mwake. Hata siku moja haijatokea. Ukitokea hivyo ujue wewe ushanunuliwa, ndio anafanya hayo. Kama mpira FA wametununua, wakatupiga sisi goli 4. Wachezaji wachezi mpira mwingine mtu anakutoka ndani ya uwanja na beba begi lake anaondoka. Walivyo Yesu kishapewa hela. Walivyo hili swala halina haja kuongea sana zaidi, unaweza kuharibu maneno.
Mzee Mpili, wewe ndio mzee wa Yanga peke yake ambaye ulikuwa unatuambia, unasema sisi tunampiga Simba, tunampiga mimi na watu.
Mimi nimetamka.
Au watu gani ambao walikuwa wanakusaidia kwa hii?
Na mimi watu wenyewe si kama wakina Morrison, nini huyu mtoto wetu anacheza mpira kina Faizi hawa, alafu na huyu Mkoko, wale wote ndio watu wangu. Sasa unafikiri watu gani? Wamefanya kazi nzuri. Akina haya huyu wanamuita Ninja, ndio watu wangu eti center half ile beki 4 wanapiga mpira. Sasa Simba alipata goli la offside, hakupata goli la offside kwa sababu walidhibitiwa kila idara walidhibitiwa vizuri. Kila idara walidhibitiwa vizuri. Simba wenyewe kitikana kimpira hakucheza mpira. Kwa lilivyo, ndio maana ninasema watu wangu ninao, watu wangu ninao, na kama hao na baadhi na wengine nao wanacheza mpira, haina tatizo. Maana mpira unachezwa na namna nyingi katika watu. Watu wa nje mpaka watu wa ndani nao wanacheza mpira.
Mzee Mpili, una nini cha kuambia wale mashabiki wa ambao wanaitania Yanga wanaita utopolo na jina hili ambalo lilitolewa na mwana Yanga mwenzenu?
Na mimi nishalitoa ile hukumu yake.
Aida da 24, nilishamwambia wewe ombe radhi kwa sababu uliongea jina, akaniomba radhi, mimi nikamwambia usiniombe radhi mimi, omba radhi Yanga Afrika wote katika nchi mpaka nje ya nchi. Usiniambie aanze Mpili basi bana nisamee. Sio mimi, kwa sababu wewe umekuwa mpuzi, huna akili. Unatafuta jina bovu la kuita Yanga. Yanga klabu kubwa katika nchi. Unajua Yanga ilikotokea? Yanga klabu kubwa babangu, klabu kubwa. Yanga Nyerere namba 1, Karume namba 2, Kaunda namba 3 ndani ya Yanga Afrika. Wakati huo Yanga kweli kweli inatisha. Na wakati huo mchezaji wa Simba anabaki Simba, mchezaji wa Yanga anabaki Yanga. Sasa hivi hela, watu sasa hivi wanababaika hela. Hela kidogo tayari mtu unaona karubuniwa, akienda sehemu nyingine mpira kishakufa. Tena sasa aende Simba mpira wenyewe unakufa kabisa. Leo kachukuliwa golikipa anasikia anatajika. Hatajiki. Kaisha. Wala wana habari naye. Sasa leo kidogo ndio anahitaji Morrison. Si tu kama tunamhurumia Morrison yule kwa kama sasa hivi ana kesi yake iko huko FIFA. Kesi ile ipo, nimethibitishwa kweli, bado sisi tu hatujapata jibu. Lakini kesi ya Morrison iko FIFA na kila kitu kimelipwa na Yanga Afrika viongozi. Ni wategemea viongozi waliofanya kazi hiyo. Wamelipa kweli FIFA. Bado tunasikiliza waamuzi. Kwa sababu hili swala alilalamika mwenye Morrison, Yanga amewanitakia mema, nicheze mpira Tanzania, hata Yanga mimi pale wanirudisha, wanitaki wale. Itabidi mimi niondoke tu nyumbani. Hivi sasa hivi nasikilizia kesi. Na mimi hili leo nimelitonya, tajaribu kuliulizia tena, liko sahihi? Kama liko sahihi talifanyia kazi. Na kazi nitaifanyia hiyo kazi sasa itafanyika kazi, anihusika na majukumu yale lazima nishughulikie. Siwezi kumwachilia kwa sababu huwezi kutetea ujinga sisi. Huwezi kutetea ujinga. Timu ile inacheza mpira, TFF wanatumaliza. Mtu anafunga goli anaambiwa sio goli wakati goli. Juzi juzi tu hapa mchezo wa mpira wa Azam na Simba. Mpira bovu, goli lililofungwa bovu. Si, yani kutekana mpira wetu wa Tanzania ilivyokuwa lile goli. Wachezaji anaongea na referee. Mchezaji huko anapiga mpira golini hata hawajajipanga. Mpira wa adhabu. Sasa huo mpira kweli jamani. Kapewa Simba ushindi ndio kaingia finali FA. Sasa huo mpira gani? Lakini sisi Simba tuko naye tu, hatumuogopi. Hatumuogopi. Sisi tunaomba huko Kigoma.
Mna mechi naye mbili, mna mechi ya Ngao ya Hisani na mechi ya FA.
Tunajua mimi yote mimi najua. Tuna mechi hiyo ya Kigoma na tuna mechi ya Ngao ya Hisani. Sasa yeye akae tu vizuri, aangalie Yanga tunavyotaka kumchezea. Aangalie sana kwa sababu nikisema hivyo mimi na imani Kigoma mpira huo ndio big match kuliko Ngao ya Hisani. Huo big match. Huo big match kweli kweli. Yaani huo mpira sisi tunataka tufarijike na kile kikombe cha FA. Sisi kumwacha yeye itakuwa ndoto, haiwezekani. Mimi nasema itakuwa ndoto. Na nilishawaambia hata mechi niwaambia ndoto Simba kufunga Yanga. Toka niko IKWIRIRI niwaambia Simba afungi Yanga bila kupata uchochoro. Ndani ya Yanga akipata uchochoro kweli anaweza kutufunga. Kwa sababu timu ikikaa na watu wajinga wajinga kule atafunga. Lakini timu kama ikikaa na watu wajinga wajinga wanataka mpira Yanga uchezwe. Simba bila kupata hivi hivi ndani ya Yanga afungi Yanga. Toka wakati huo ndio mpira wake. Hapa Tanzania hapa sasa hivi timu si iko na watu wenyewe ni Yanga yao.
Sasa hivi umeziba uchochoro.
Ndio maana yake nikikwambia hivyo eti timu iko na wenyewe wenye Yanga yao, wenye uchungu na Yanga, sio wapiga dili. Wapiga dili hawako naye timu. Manake ile timu nikueleze, hata ile mechi tuliorudiana nao tumewapiga. Basi wazee walikuwa hataki na wanachama wakasapoti. Lakini kuja Mheshimiwa Kikwete, kwa kuwa yule jamaa yetu tuko naye pamoja, tukasema basi tutie timu. Timu tumetia, tumewapiga. Sasa aliokimbia pale ndani ya ground nani? Sio wao ndio waliokimbia saa 11. Wakailisha mpira tucheze saa 1. Sasa ndio ratiba ya mpira saa 1 tulivyopanga. Tumekwenda pale TFF saa 4. Tumekaa meeting mpaka saa 4. Tumekaa TFF. Leo uje kutuambia sisi saa 8, jamani yetu tucheze saa 1. Sasa timu kwa haki zako sisi. Ule mpira una maandalizi yake. Huwezi kumchukulia mtu tu umtoe ndani ya reli, umweke nje ya reli. Sisi hilo swala tunalijua. Tuko makini. Ndio maana tukucheza na tuko katika mstari wa sheria. Ndio maana timu hatukutia. Leo wanake sheria ndio inamaliza mtu.
Wazuri kwa sheria nyinyi.
Sheria unaweza ukafungwa kwa kosa la kijinga umelifanya na ukafungwa. Si sheria, unaweza kwenda jela eti.
Sasa sisi tumelikataa hilo kwa maana yetu na tumejua, lakini baada ya watu wakafutana futana, muda mchache tumetengeneza timu yetu na muda mchache tumetengeneza kamati yetu, tumewapiga. Sasa aliyokimbia nani? Kama sio wao ndio waliokimbia. Wao ndio waliokimbia eti. Sisi hatukukimbia. Wamepanga mpira saa moja, ndio tulipangana saa moja. Tena wao ndio wenyeji wa mechi ile. Sasa kwanza hiyo faraja kubwa hawezi kuona aibu wao. Kupigwa wamepigwa na walikimbia wao. Hapo tugeuka sisi tumekimbia. Tuliagana meeting, tulikaa kule Ilala mpaka tukafikia saa 4 meeting tumekaa. Kwa nini haikujulikana? Imejulikana referee, imejulikana jezi utavaa jezi gani, mipangilio ya tiketi zitakuwaje, kila kitu tumemaliza. Leo uje kutuambia wewe saa 8 unatuletea barua au unatutangazia mpira tucheze saa 1. Haitowezekana. Hiyo swala liko zito sana juu upande wetu. Sisi tunafuata mstari wa sheria na sheria tumefuata. Mungu kutusaidia. Tumewapiga, na kama tumewapiga basi tuangaliane huko tunakokwenda sasa. Tukaangaliane kama nani atachukua ubingwa kikombe hicho cha FA Kigoma, tutaangalia na Kigoma.
Sasa unafanya mipango gani kuelekea huo mchezo?
Mchezo mimi nishamaliza kazi, mchezo wa Kigoma. Babangu, mchezo wa Kigoma mimi nishamaliza shughuli. Kufuatana na hali halisi nimemaliza shughuli Kigoma. Mimi nakwambia mpira Kigoma hawatoki wo. Niache kama nilivyo, hawatoki. Mimi naongea rushe ndani ya nibia yao, nibia yako wapate habari. Kama Mzee Mpili kasema Kigoma hamtoki, kama alivyokumenyeni Dar es Salaam na Kigoma mtamenywa. Na tena na magoli ya Kigoma ya kuhesabu yale magoli yenyewe, sio lile goli moja ya kuhesabu, wakae wajue. Tena Haji yeye anajitiaga kilimilimi sana, namfunga Mzee Mpili, nampa milioni, milioni yangu aitengeneze, alete. Mimi sikumuomba hela, nilimwambia nafanyaje, nampiga. Kwa sababu kuna jamaa yake Ilala, tulikaa kule Ilala, akasema mimi naitwa Walii, kama Walii mzee nakupiga goli 7. Nikamwambia goli 7 wewe umemnunua Yanga? Akachio chochoro wa goli 7. Wewe Yanga umenunua? Kama mmenunua sawa, lakini nakwambia mimi nakupiga goli asitambulika, na nimempiga. Naona hiyo ndio maana leo nikitaka kwenda katika kikao hicho, bahati mbaya wametuwai wale jamaa kule, na mara ndio natokea we baba, lakini mimi nikitaka kwenda Ilala, unaona hiyo, kwenda kutoa majibu yule jamaa aliyojipa nabii, baba nimeona goli zako uliosema 7. Ndio nikitaka sasa, kama mipangilio yako imefeli, sasa nakwambia nakupiga tena Kigoma, ukubali usikubali, ukubali nakupiga. Mimi ndio utanijua Mzee Mpili niongoza jazi ya Yanga Afrika sasa hivi.
Mzee Mpili, watu walikuona pale umeitwa.
Nimemaliza bwana, inatosha bwana. Usichanganye, hamna hela nyingi bwana, nataka nibwenge tu bwana. Nimefanya masiara. Shamaliza baba. Sasa nimekufurahisha
Haya.